Na falme zinazosababisha mikwamo ya kiutawala. Jambo la kwanza nataka ujue ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomuumba mtu, anasema Mungu akamuumba mwanadamu akatawale vitu vyote. Sema akatawale vitu vyote. So Mungu amekuumba wewe si tu utawaliwe, utawale. Sema amen. Kuanzia mapepo na majini katika ulimwengu wa roho. Sio kama mtu ananielewa hapa. Na kuna watu katika ulimwengu wa roho wametawaliwa bila wao kujua. Nitakuonyesha katika maandiko. Sema Mungu ametupa mamlaka ya kumseta shetani chini ya miguu yetu. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Mwanadamu ulichowekewa sehemu yoyote uliopo, na kama unamwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni umiliki na utawala. Mungu anamwambia Yoshua, mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa kupamiliki toka jangwa hili hata milima ile unayoiona. Ninakataa, inakataliwa. Maana wanaumiliki ni watawala. Nataka siku ya leo Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukipata hiyo neema ndio unafika mahali unasema utakachofunga duniani na mbinguni kinafungwa. Usicheze na huyo mtu. Anaweza akaamua tu kukufunga. Kwenye eneo hilo Mungu atakupa kitu cha kwanza kinaitwa kibali. Kibali. Vita za falme zinaanzia kwenye kibali. Sema kibali. Unajikuta ofisini unakuwa na kibali tu. Watu wanafurahi kukuona. Bana fulani asipokuwepo hapa mambo haya bana hayaendi. Fulani asipokuwepo hapa hivi vitu haviendi. Biashara hii bana ulipokuja kuianzisha kwenye hii frame tunaona tunajisikia kununua kwako. Wewe unadhani wale waliokuwa pale unajisikiaje? Namba moja, kibali. Mungu anapoachia kibali kikubwa au neema kubwa juu yako kwa njia ya kibali, inainua vita na watu ambao kwa kweli hawako tayari kuonyesha wana vita na wewe. Hawako tayari. Unaweza kuwa tajiri na kila kitu, lakini usiwe na kibali cha Mungu ndani yako. Oh my God. Unaweza kuwa uko chini kabisa, lakini una kibali cha Mungu ndani yako. Mungu anangoja tu kipindi akionyesha hicho kibali, wasiokutaka watakutaka. Na ndio maana nasema Mungu akitaka, wasiotaka wote lazima watake. Mungu, nasema katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Lazima wapigwe. Wanaofuatilia kazi yako, wanaofuatilia biashara yako, wanaofuatilia watoto wako, wanaofuatilia cheo chako, kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Kuna mtu ananielewa hapa? My God. Maono. Kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Lakini maono ulionayo usio mepesi kuyasema kwa watu. Hata kama ofisini kuna kitu unataka ukirekebishe, hata kama kuna kitu unataka ufanyeje, labda ki administration unaweza kufanya namna hiyo kwamba unakiaddress kama mtu mwenye mamlaka, lakini usiwe mwepesi wa kutafuta ushauri kwa watu. Ukadhani ya kwamba watu wote unaowaambia ushauri wako wanataka wakusaidie, wengine wanataka wakushindilie kwenye shimo. Sio, unanielewa? Unaponyanyuka tu kunyoosha mkono, jamani nisaidieni mnitoe, wao wanachukua yale mawe makubwa wanakubingirishia huko. Kingine, unapokuwa na neema fulani, wako watu wana neema, ni waombaji, wana neema ya kupendwa tu. Yaani mtu akiingia mahali anapendwa tu. Sio kijana mmoja siku moja akaniambia, mtumishi, mimi nina neema ya kupendwa, kila binti anayeniona ananipenda. Nikamwambia hilo ni pepo la ngono, sio neema ya kupendwa. Neema. Mungu anakupa neema fulani, kibali fulani maalum, watu wanainuka, wanakufatafata, wanakufuatilia kuhakikisha ile neema isisimame au yale maono ulionayo yasimame. Sema amen. Kingine kikubwa sana hiki, na ndio nataka nimalizie hapa, kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa sababu muujiza ni kama mimba. Muujiza unakaa tumboni kama mimba. Ndio Biblia inasema kama vile ambavyo hamjui mifupa inavyoungana tumboni kwa mwanamke, ndivyo hamjui njia za Mungu. Kwa maana nyingine, muujiza au deliverance yako ni sawa na mimba. Inaingia, alafu sio ikiingia tu inakuwa, na ikikua inaatamiwa, alafu inatoka.
Usipokuwa makini unaweza ukatunza muujiza wako sana ikiwa tumboni, lakini unapokaribia kuzaa ukanyongewa.